Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.
Hi my love, saseni. Karibu tena to another edition of The Fresh. Na kama kawaida hapa tunakuletea zile mambo hot. Na leo tuko na round table. Naona leo nimekaa katikati ya ma gentlemen. Meaning vitu tunasema leo ni gentle, zimetulia, vitu safi, eh. Come to kaa na sisi upige na sisi story. Make sure umetune into Bangu Radio pale YouTube, make sure umesubscribe, umelike, umeshare. Always keep tuned to The Fresh. Na mimi, as always, I'm your girl Beryl Omondi.
Ha, DJ Bona hapa.
Half man, half amazing.
Dramatic Dida in the building.
Ongea hata, wacha kuogopa. Ongea, sema hata kitu.
Mbona niogope?
Umekuaje?
My guys, it's been long, mkoaje?
It's been long.
It's been a minute. Mko poa? Hata mimi niko poa. I thank God for life. Ehe. So, there is a topic nilikuwa nataka to handle kidogo.
It's been long.
Sijui kama mmekuwa sensitive about it. There is this issue in Kenya right now, drug trafficking and everything of the sort. So, have you guys noticed something weird about that shit?
Mbona inakaa job?
That's not shit.
At some point na feel it's shit. There is no
Ni dream, tuko na dream ya kutoka kwa block.
yani to get rich. But let me tell you something.
Tumie shortcut.
In life, I believe hakuna shortcut. Work your ass off each and every day, uta achieve your dreams, what you're working for.
Yes.
Unaget? Hakuna kitu ya maana hii dunia kama freedom. Freedom is the best thing you'll ever get. Like you wake up in the morning, go do your things, go back to the house like uko sawa.
Yeah.
But coming from the past event hiyo ya there's this girl mwenye alishikwa Vietnam, what was her name? Nduta.
Nduta manze.
Nduta alistorm the internet. See, we are all in agreement about that.
Alifanya hadi akatrend. She was trending.
She was trending because of drug trafficking. And I don't know if my sources are correct, but nilikam nika realize later but that kumbe kitu amekuwa kidu.
Nasema ameshikwa shikwa.
Ameshikashikwa, si ndio? Sasa now again there is another incident, and between the past 2 weeks after this incident may happen, tumekuwa na issues ya drugs day in day out, day in day out. Before I go back to the viewers, before I comment, nyinyi panelist wangu wenye mko hapa, what do you feel about that thing? Let me start with you, Arigo.
Unataka kwanza na mimi?
Acha nianze na wewe.
Mimi kwanza kitu yote ina entail umaskini ni mbaya ndugu yangu. Na kitu yote ina
Any day, anytime.
Any time.
entail kutoka kwa block, wewe sukumana tunayo.
As long as.
As long as pia ukiangukiwa, kubali tu matokeo, ni siku mbaya kwa biashara. Kuangukiwa mimi nasema ni siku mbaya kwa biashara.
Bad day in office.
Na serikali ifanye tu. Mwenye ameshikwa, Wakenya tuko tutakusupport. Tutatoa, tutanini, we will fight for you. Hakuna, hautanyongwa.
Pale the good thing about Kenya, si ma keyboard warriors.
Watu elewe tu. Kenya ni
Wanasema hapa tunajielewa.
Very bad. Sahii tushamtetea, in fact hata tuko na lawyer, kesi yake inaongelewa pale mtandaoni, very
Aha.
tuko mbio sana.
bad.
Nao Vietnam wajaribu kumguza wane DJ Afro.
Huyu alikuwa sijui, huyu alikuwa Vietnam, huyu
Ilikuwa huu ni wa India.
Huu ni wa India.
Huwa sasa ni India, I guess.
Wahindi ni juzi, Vietnam alikuwa
India hapana jaribu. Watu wa India mimi nawaambia hapana jaribu fanya kitu kama hiyo.
Vietnam ndo makeyboard warriors walikuja wakaanza kutype serikali ingilie, serikali saidie. I mean, nilisikia by the some article serikali iliingilia wakapostpone kesi yake kunyongwa, juu alikuwa nyongwa, it was on 23rd. So mimi na believe hivi. As watu wengi mnataka kwenda shortcut. Shortcut haitaikusaidia. Kuna watu imesaidia though ni kidogo, smaller percentage. Haizi saidia watu wengi. So kidogo hivi ndio shortcut imesaidia. So just work your ass out the right way.
Unajua kitu moja ni amtuambiangi kutoka place kama hizi ghetto, hii mambo naniambianga work your ass out. Na work wapi? Tuanzie hapo. Cause unapata business mingi zinapigwa ni za drugs hapa chini. Ule kijana ako pale anauza bangi, sawa? Ule ako pale, unajua siku hizi kwanza ukitaka hata kujua vijana wanapatana madem mtaa. Ni either uko unacheza ball ama uko kwa madre, si ndio?
Na nduthi.
Au na pikipiki. Acha niseme nduthi, maraida watanikamia.
Sengi.
Na uko kwa pikipiki. Unapata life imekuwa so hard that hadi ukiniambia work, hadi ule anauza bangi atakwambia niko job. Juu Masanse wako pale. Sawa? Wanajua di job. So kwa nasikia wengine wakishikwa wanasema na nakulanga na mkubwa. Hata kujua mkubwa nani juu unaweza sema they come for me. Mimi yenyewe mimi hata sina cash bond, hata 10,000 siwezi toa sahi.
Na unamjua? Na unajua mkubwa?
Mimi hata wanasemanga tu mkubwa. Yenye tukiambiwa hata work, hatuna job opportunities kwanza za kuakia. Tuanzie tu hapo. Hiyo job opportunities. Kitu iko ni niambiwe, bebe kuna shughuli imetokea, kuna cocaine na iende Doha, Qatar. Tuna watu wa kuingizia vizuri kwa mwili, ikifika huko utakohoa uto. Na waniambiwa wananipatia 1 million. Trust you me, na vile economy iko, nasemanga tu familia insha. Insha. Juu ikivana nimetoka kwa block.
Inshallah. Mimi kwanza kuna ka video fulani nasemanga mami may not, sijui inaweza kuwa si leo. Hebu sema kwa kizungu, unajua wewe ndio mzungu hapa.
Mbona unanishikanisha? Mbona unanishikanisha?
Wewe ndio mwanzo topic na kizungu. Una mami, your son is going to make it.
It might not be today.
Yeah, and not tomorrow.
May not be tomorrow.
But I promise you, mami.
Ipo siku.
Usijali mbinu.
Lakini hiyo una promise mami ni ufanye the right way. Achana na shortcut. Shortcut unaona hii kiti inakuanga hivi. Kitu ambiwangi ni hivi. Unaona watu wamekusurround ndo determine hiyo kitu. So wewe ukiwa surrounded na wasa wako ni unajua ukiwa surrounded, let's say si ati naingilia mtu mimi. Ukiwa na nduthi, uko na wasa nduthi, si deal mtapiga za nduthi.
Za nduthi.
Watu wako na magari za taxi, si deal watapiga ni ya magari hizo za taxi.
Taxi.
Sasa hii kuomoka ni ile network yako umecreate. So ni network yako. Unaona ukikuwa introduced kwa huyu, unaona huyu anafanya kitu different na unataka kwa unakuwa na yeye.
Nani anajiintroduce?
Sasa kuna watu wengi wanakujanga, kwani hawakujangi huku?
Hawakujangi?
Kuna wase huko huku, kuna jamaa wameomoka wametoka Bangu.
Wengi sana.
Hawarudingi?
Wengi sana.
Hawarudingi, niambie nani amerudi?
Wanarudingi. Ni venye wewe ukutanangi nao, lakini hao urudi.
Hawarudingi? Ah, we bona niambie tu nani amerudi. Hawatu warudingi kwa
Jamaa yetu wa mtaani, tuseme hivi, ona Edi. Edi. Si ni jamaa yetu wa mtaa? Edi, wewe jua Edi.
Edi ni nani?
Mimi simjui.
Si Edi anakujanga mtaani.
Mimi sijui Edi ni nani.
Mimi simjui.
We Edi pali huko tukuja Edi, Edi, Edi.
Hebu kamta.
Kama wewe ni wa Banguno uliomoko ni Edi, come back.
Butita si anakujanga mtaa bro.
Oh, you're talking of Butita.
Okay, it's not cha kwanza. Okay, it's not bad.
Sasa ukitaka
Ah, bona ngoja. Ngoja juu mimi ni wa mtaa. Acha nilieka mtaa. Na najua labda Butita ataona hii story. Na mkiwa hapo, hebu mtagini. Butita, wewe umesema bona wewe uliona Butita. Mi by then nilisikia Butita alikuwa mtaa, ilikuwa either kama si 31st ni 1st ama 20 25th.
Wewe ulisikia?
Nilisikia kwanza gari ya usikii nilikuwa pale car wash naambiwa, nauliza nye gari.
Wewe ulisikia mimi hata
Unajua gari mpya kama mtaa tunajua. Alafu naambiwa bas. Naambiwa Grey grey hivi kwanza nilikuwa pale kwa church. Naambiwa usikii hiyo gari na Butita. Naambiwa walai. Ati yeye Butita amekaa. Nilingoja kuona msee anakuja kutoa hiyo gari. Sikuona walai. Enye hata Butita kama mtaa anafaa, unajua mtu akitoka mtaa unafaa uweke kitu place, unasema wameka, ukitaka kurudi asa mbona hata vijana ongea about art, ongea about creative, ongea about film industry.
Sasa una
Si ati kama mgotea kina Rigo, kama mgotea wale waseme grow nao. I make sense. Hakuna development yote wasaidia nayo. Ni kama family relative ametoka majuu.
so unajua mtu ametoka hivyo si ati anakujanga kusaidia kila mtu, anakusaidianga wale wamuonyesha wanataka kusaidiwa. So watu wote wako watu wako kwa hiyo industry yenye Butita anafanya. Butita sasa kwa film industry. So kutaka ku act, mtu ana act ama mtu ana follow hiyo path, hapo ndo utaanza kutafuta Butita, sio yeye atakutafuta.
Na sasa
Utamtafuta, utakutana na wale watu, si unajua, utaulizia uone nani anaweza mpata, nani anakuanga naye karibu.
okay.
That's how you start it.
That's a legitimate business. Si ndio?
Yeah.
Sasa tukuje kwa drugs.
Drugs mimi sitaki cause najua ni wrong.
Nani atatuomosha hapa kwa drugs?
Nani anatutoa juu ndio?
Sasa mimi drugs, mimi siwezi ingilia story cause mimi sitaki na siwezi ingilia hizo vitu cause hiyo ni shortcut. Cause ni shortcut in a way that ukishikwa ukishafungwa life sentence. Uko kama ule dem alikuwa ananyonga watoto wake wanabaki na nani? Alikuwa anapiga shortcut. Watakuwa anasema ati mama alikuwa ameenda hustle, alafu akashikwa akanyongwa. Alafu sasa watoto umewaacha, nani atawalinda? So dream yao iko shattered kwanza, washa ni hivyo tu.
Kweli.
Kila mtu ana sahani yake.
Sasa mbona unasema niteseke miaka 90 juu ya long cut? Bana hiyo hiyo twende kwao. 45 yangu safi.
Kuna hivi sasa, kuna kwanga hivi watu husemanga opportunity, yes, opportunities ni scarce. Lakini sasa kwa hiyo scarcity yenye ziko hizo zenye ziko kidogo, pia unang'ang'ana tu, unatafutanga mtu una hang na yeye. So unaona ile jamaa, unakumbuka kitambo ulikuwa dogo, ulikuwa una hang kwa kagari, umejishikilia hivi, gari inaenda lakini umejishikilia tu hapo, una hanging hivyo, time yako inafikanga at the end of the day. So si ati wewe utabakingi tu hivyo, lakini wewe uko mtaani tu umetulia tu. Kwanza wale wa madre, uko tu mtaani wapiga madre, watu utapata ni mapedi. Pedi ndio kwa mabeshte zako.
Bona, before Dida close up, tunaonekana kufunga hii topic yetu. Kitu moja ni tunafaa tujue ni huwezi expect niende nianze kukaa na wase wa Karen na sina hata fare ya kunifikisha Karen.
Kweli.
Utaenda siku ngapi?
Na ndaenda siku ngapi hiyo Karen? Juu na pia siwezi enda Karen kama kuna kitu naenda kufanya. Unajua kuna time fulani tunabebananga tunaenda Garden City, enzi Garden City ilianzanga. Tunakaa hapo chini, tunaangalia tu vile watu wanasemanga hizo ma wings, nasema tu siku moja ndaibuy. Siku hizi at least naweza enda pale ni buy pizza nijiekele mahali. Ile time najua nilikuwa naangalia tu mabox. You cannot use what you don't have. Hiyo ni kitu moja.
Kweli.
Na kama vijana hawana job, hakuna kitu kutambia boy there's another way kutoka block. Na ameona the easiest way ni pale. Kwanza block kazi yetu naonga rahisi ni to grow, ungeseko, ushike ball kama ni dem, mwanze kukaa na baby daddy. Baby daddy wako alikuwa anzanga ball, aanze kuuza maviatu. Si ati tunaingilia story. Si tunaingilia maboys, but angalia maplug wetu wengi ni maboy wa ghetto.
Sema Dida.
Aanze kuuza maviatu ama ingilie kuuza mabangi. Sijataja mtu. Unaona? Na hivyo ndo venye life ama akwe nini boy akuendeshe kuwekea watu maji.
Dida.
Kuna ule msee ako pale ako na alisoma akapata vizuri but opportunity haziko. So in as much as tunakublame hao sina madrugs na nini, tunasema look for the right way, but at the end of the day also look for a way that you can survive out of it. Dem ukikula hii mshahara yetu ya laitia so mbili hawezi kula 5 years na ikusustain.
Mimi wacha mimi hata umeniambia kitu fulani ati huyo kwanza alisema ati sako yenye una hang nao.
Una hang nayo.
Hata vijana fulani wa Karen nikienda siku mbili siku tatu hakuna vijana wajinga kama hao.
Hawakusaidii.
Ati oi sako ya Karen wanaongeleanga sijui mambo tu na biashara. Watu wapuzi kama hao.
Those people talk about food. Nimekaa nao by the way, watu wanaongeleanga food.
Ni wapuzi sana.
Ah, but walifanya nikajua hadi kula burger.
Sijui burger, hot dog, sijui pizza, French pizza.
Eh, juu mimi nimetoka ghetto, burger ni nini? Mtu amekaa oli hajai kula ugali.
Ati did you see that motherfucker hao? Nyinyi?
Na mnajua pastries.
Fanya nimekasirika.
Pastries. Anyway, so far so good. You are a young man, you are a young woman out there, manzi. I know and I believe familia yako inakutegemea.
Eh, papa.
So before you indulge in a illegal activity, kindly fikiria watu wenye wako nyuma yako, watu wanakutegemea. I believe uko na future and uko na dreams. So if you want to achieve these dreams, wacha tuache shortcut. I know it might sound weird and illegal business is very sweet when you're starting because inakupatianga returns poor, but kindly, kindly fanya legitimate business.
Even me, even me I have something to wrap up. If you are there, unajua kuna shughuli haitakangi mbogi. Ukakuwa na biashara yote na kupatia wasiwasi, unaona ni kama ni illegal, nipigie tu simu. One call away, I'll be there. Half man, half a man.
It has been well. Thank you, our viewers. Make sure umecomment hapo chini, umelike, umesubscribe, umetufollow in our social handles. Tuta appreciate sana. I've been your guy, Dramatic Dida.
I'm Beryl Omondi.
DJ Bonai.
Certified drug dealer.
We are the best in entertainment, news, music, and sports.
Everything.
Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.